Maelfu ya waumini wa Kiislamu katika kaunti ya Wajir wakiongozwa na Gavana Ahmed Abdullahi walikongamana katika uwanja wa Orahey kwa maombi maalum kuhusu mvua, huku baadhi ya sehemu za kaunti hiyo zikiendelea kukabiliwa na ukame na ukosefu wa maji. Gavana Abdullahi alitoa wito kwa washirika wa kimaendeleo na vilevile serikali ya kitaifa kuimarisha juhudi zao hususan katika kutoa msaada wa chakula.
Zaidi ya Wakenya milioni 4.5 katika kaunti 23 wanahitaji chakula cha msaada kwa dharura. Kaunti ya Wajir ni miongoni mwa kaunti zilizoathirika huku hali hiyo ikiendelea kuzorota. Leo asubuhi, maelfu ya waumini wa Kiislamu na viongozi wa kaunti hiyo wakiongozwa na Gavana Ahmed Abdullahi walikusanyika katika uwanja wa Orahey kufanya maombi maalum ya mvua.
We need to do more. We are now in a disaster emergency footing. It can't get any worse than this. And we pray for rains.
Wakati wa maombi hayo, waumini hao walitaka kudura za Allah huku wakiinua mikono yao wakiombea mvua kwa wale walioathirika na kiangazi. Kama ilivyo kwenye desturi ya Kiislamu, maombi hayo maalum ya mvua hufanywa ili kutafuta kudura za Mwenyezi Mungu wakati kuna ukosefu wa mvua na hali hiyo kuathiri viumbe wote.
It is only Him that can save us and can provide us sustenance. It is through Allah that we seek His guidance and we seek His abundance in providing us rain, which will give us sufficient fodder, animal feed, crop and sustenance.
All we are doing is to seek the favor of God, to pray to Him, to get us out of this disaster. It's only the hand of God. No much effort either from the county government or the national government is able to get rid of this situation. So we are seeking God's favor and His benevolence to get us out of this disaster.
Gavana huyo alitoa wito wa kuimarishwa kwa juhudi za utoaji misaada ya kibinadamu.
And as we pray, we are also asking for more intervention. We have engaged the national government at the highest level, and they are also doing their very best. And they have given us assurances they will increase the support, especially in food relief during this very trying moment.
Duca laga yeelaynin fa annaa yustajaabu lahu nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Wito huo ulikaririwa na wanasiasa na viongozi wa kidini wa kaunti hiyo.
Katika masuala ya kiafya sasa na